J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, tuzungumzie shirikisho walau kwa uchache. Wewe unaamini moja kati ya hii kauli ambayo wanaongea kwamba shirikisho ni kombe la watu ambao wamefeli?
Shirikisho ni kombe la watu waliofeli. Kwa sababu gani? Hata si wenyewe wana Simba tunaamini shirikisho ni kombe la watu waliofeli. Sio kombe baya wala sio kombe dogo. Lakini thamani ya shirikisho, angalia thamani yake. Angalia point unazozikusanya shirikisho. Angalia thamani ya klabu bingwa, angalia na thamani ya point unazozikusanya klabu bingwa. Utakuja utaelewa. Shirikisho bwana haendi bingwa wa ligi. Shirikisho haendi mshindi wa pili wa ligi. Sasa ukisema shirikisho sio kombe la watu waliofeli, unatumia kigezo gani? Haendi mshindi wa kwanza, haendi mshindi wa pili. Alafu unakataa shirikisho sio kombe la malosers. Una tafsiri yake ni nini? Hujui mpira au mpira unaujua unaficha reality. Sio kombe ndogo. Maneno, lakini ni kombe la watu waliofeli. Ni kama Europa League. Leo hii timu za Ulaya zinazoenda Europa, tunasema labda timu fulani amefeli, kashindwa kwenda klabu bingwa, kashindwa kwenda UEFA, kaenda Europa kafeli. Sasa kwa nini huku shirikisho tusiseme wamefeli? Ni vile vile guys, unaenda shirikisho umefeli, ukubali umefeli, ukatae umefeli, utakataa mbele ya kamera, lakini ukikaa mwenyewe moyoni mwako unakubali tumefeli. Na tusipokubali kufeli, itakuwa ile ndo nafasi yetu ya kudumu kule. Tukubali kwamba kwenda shirikisho ni kufeli ili tufanye marekebisho. Usipokubali kwamba kwenda shirikisho ni kufeli, ina maana utaona kule sehemu inakufaa, utalegeza. Tukubali tumefeli na sio sehemu yetu. Ili misimu inayofuata hii mitatu minne ya maandalizi tujiandae vizuri kupata top player. Shirikisho ni kombe la watu waliofeli.
Mchome Mapovu wanasema kwamba mashabiki wa Simba vijiweni wanasema wanaenda kuvunja rekodi ambayo Young Africans ameshaiweka ya kucheza fainali. Wanavunja, wanafika fainali na wanachukua kombe lenyewe la shirikisho kuonyesha kwamba Simba ni kubwa.
Brother, mimi sijawahi kuwa against na mawazo ya mtu. Mimi ni muumini sana kuheshimu mawazo. Lakini kuna moment inafika inabidi uangalie reality. Je, ukweli uko hivyo? Sawa, unaamini una uwezo wa kuvunja rekodi. Je, ukweli upo hivyo? Una uwezo wa kumfunga Wydad? Wydad sio kule? Sio kwa shirikisho? Haya. Kwa hiyo hata shirikisho jamani sio kwepesi kama watu wanavyodhani. Ni kombe la watu waliofeli, lakini msimu huu wamefeli majiant pia. Wameenda kule. Kwa hiyo si haitokuwa rahisi kama tunavyodhani. Tuwekeze vizuri, tusajili vizuri. Kulileta ile kombe Afrika Mashariki sio kazi rahisi. Yanga alifika fainali kwa kupambana, kivumbi na jasho. Wachezaji wa Simba ni wachezaji wa mitandao ya kijamii, wapenda sifa. Mimi nadhani wengi hawatokubali kwenda kule. Wale top player wanaojikubali hawaendi shirikisho. Watatamani wavunje mkataba waondoke. Na mkiwang'ang'aniza watacheza chini ya kiwango, tafsiri yake tutaendelea kusafa. Shirikisho sio mahala petu, tusijivunie kuwa kule. Yaani tuone kama ile ni sehemu tulioingia kwa bahati mbaya, tupambane kurudi huko. Yaani nguvu kubwa tuitumie NBC kuliko shirikisho.
So kwenye kipengele tumalizie hapa Mchome, Ligi Kuu Tanzania Bara imechezwa, umeona quality ya wachezaji, tuzo hatutazungumzia kuchelewa, sisi tuzungumzie nani na nani wana deserve kwenye hizi tuzo, lakini pia baadaye hapo tutatupangia kikosi chako bora cha msimu huu. Wengi wanatoa, sijui tunaona mchambuzi fulani ametoa kikosi chake, asa Mchome leo pia atatoa kikosi chake cha msimu huu. Tuanze hapo.
Kwanza na neno moja kwenye hili swala la tuzo. Guys, tuzo naomba TFF wawe waungwana. Watende haki, waacha ya mambo ya kubalance mambo. Kama mchezaji, kama timu haijadeserve kuingia kwenye tuzo asiingize. Msimu huu Simba nitasikitika sana nikimwona hata mchezaji mmoja wa Simba amelamba nafasi hata kugombania ya tuzo.
Nasema
Nitahuzunika kumuona mchezaji wa Simba sio kushinda, kuingizwa kwenye yale mashindano kushiriki.
Hatuna mchezaji hata huyu anaye deserve. Hakuna. Hakuna anaye deserve kuingia kwenye zile tuzo. Hakuna. Kwa hiyo wasilete mapenzi, wasilete mambo Simba na Yanga. Kama hatustahili, hatustahili. Hatutaki misaada. Inabidi tujifunze kwa vitendo, sio kwa maneno. Waache mambo ya kubalance. Simba hatuna hadhi msimu wa kuingiza mchezaji. Hakuna hata huyu, sijamuona. Nani?
Golikipa Ayub Lakred.
Ayubu Lakred ana clean sheet ngapi? Ana saves ngapi hadi nje kwenye haya mashindano? Mimi nachowaambia kitu kimoja, hatuna. Nachowaomba watende haki, tuzo wazitoe kwa mtu anayestahili. Kama Yanga ina deserve kutoa kikosi bora cha msimu, itoe cha TFF kile. Kama kuna wachezaji, kama ni Azam ina deserve kutoa kikosi bora cha msimu, watoe. Maswala ya kubalance mambo sio mazuri, waachane nayo.
Tuenzetu sasa, mchezaji gani kwanza anatakiwa au ana deserve, anastahili kuwa MVP wa ligi kuu 2024?
Unajua unavyosema MVP, labda mimi na itafsiri tofauti, ni most valuable player, mchezaji mwenye thamani kubwa. Most MVP, most valuable player, mchezaji mwenye thamani. Hata ukifumba macho moyo wako unakwambia ni Aziz Ki. Yaani hata kabla sijatoa hili jibu, moyo wako unakwambia ni Aziz Ki. Thamani hailetwi tu hivi hivi. Kwanza thamani inaletwa kwenye mishahara. TFF database yao wanaiona. Wakaangalia mshahara wa Aziz Ki analipwa shilingi ngapi. Thamani inaanzia huko. Cha pili, thamani inaletwa na signing fee. Wakaangalia Aziz Ki amesainiwa kwa shilingi ngapi. Alafu cha tatu waje kwenye pitch. Waangalie ana mchango gani kwenye timu. Aziz Ki ana mchango mkubwa kwenye Yanga kuliko mchezaji yeyote ligi. Aziz Ki ni top scorer. Aziz Ki kamshinda huyo Faisali, labda tuseme hadi Zambi. Hana red card. Anashindwaje kuwa MVP? Ameipa timu yake ubingwa wa ligi, kaipeleka timu yake robo finali, kaipeleka timu yake finali ya CRDB. Haya, unasemaje? Unamlinganishaje na watu wengine? Kiukweli kwangu MVP wangu ni yule yule magician, key master Aziz Ki. Ukubali ni yeye na ukatae tuzo anachukua yeye.
Upande wa golikipa
Goalkeeping, Djigui Diarra ameshindwa clean sheet moja. Lakini clean sheet haitoshi kuwa goalkeeper bora. Kuna vitu vingi wanaangalia, una mchango gani kwenye timu, umefikisha wapi timu yako, una msaada gani, haya klabu bingwa, yani wakiangalia vigezo hivyo vyote Djigui Diarra anachukua. Djigui Diarra akacheza hadi AFCON na timu yake ya taifa, sana anashindwaje kuwa golikipa bora? Mimi kwangu Djigui Diarra golikipa bora.
sababu zake Mchome hawezi kuzipinga. Tuanze tu kwa beki bora msimu huu.
Wa kulia au wa kushoto? Beki wa kati bana, namba 5 na 4 ni ile ile backup mbili ya Yanga. Utakuja Dickson Job na Ibrahim Bacca. Wale hata timu ya taifa inaamini wale ni mabeki bora. Kwa wale ni mabeki bora na wana deserve kuwa bora na wanastahili kuwa mabeki bora, na hakuna mshabiki wa timu yoyote anawapinga wale wapo. Wamefanya kazi nzuri, wanajituma na wamepambana kufika pale walipofika, wana deserve kuwa bora.
Tukija upande wa beki wa kushoto na kulia.
Beki wa kushoto kwangu mimi naondoka na yule jamaa wa Azam, ni nani yule? Hivi hao ni kushoto kulia? Kushoto mimi naondoka na Msindo. Msindo si ndo namba 3 Azam. Umeelewa? Kwa mimi kwenye namba 3 bora naondoka na yule pale wa kushoto yule wa Azam. Ukija kulia ni Jeshi, hana mpinzani. Ana assist nyingi, ana mchango mkubwa kwenye timu. Kwa mimi nadhani ninachokiona kila mmoja alikiona. Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa mimi mmoja anaenda Azam, mmoja anaenda Yanga. Yeah.
Sawa sawa. Kiungo.
Kiungo namba 6. Mimi naondoka na The Tank. Wenyewe wanamuita Master Khalid Aucho. Unajua yule mwamba anacheza namba ngumu afu anasimamaga peke yake. Unajua Simba tunaanzaga na viungo wakati watatu. Unaweza kutana mechi moja yuko Bakasari, yuko Sadio Kanouté, yuko Mzamiru ndani na ngoma anaanza. Viungo hawa watatu hadi wanne Wakaishambulia ile namba 1 ambayo hiyo namba anasimamaga Khalid Aucho peke yake. Kwa mimi kiukweli mimi yule jamaa namuona ni bora kulinganisha na wote waliobaki.
Tuje nafasi gani hapo tumeiacha?
Namba 8, 7.
Na namba 8, 7. Twende tu mshambuliaji wa kati msimu huu ambao umeona yuko na juhudi nzuri.
Mshambuliaji wa kati unamaanisha namba 8. Mimi namba 8 pale. Namba 9 nampa Waziri Junior Shentemba. Mimi jamaa amefanya kazi nzuri, ni top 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 striker. Kafanya kazi bora, kajituma na kapambana na kafika pale alipo. Ana deserve kuwa namba 9 bora. Mimi kwangu kwenye upande wa striker nimemuona yule. Nadhani watu wengi wamemuona pia, sio mimi peke yangu. Striker nampa yule.
Kwa mawinga sasa pande zote.
Wingbacks Maxi na Kipre Junior. Mimi naondoka na Kipre. Kipre amekuwa na numbers nzuri, amekuwa na mchango mzuri, amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye timu yake. Ni top assist, ana assist nyingi kuliko Max, ingawa Max kamzidi magoli mawili, lakini mi kwangu naondoka na Kipre. Kipre ni classic ya mchezaji ambaye kwa Azam wana bahati kwa nao. Ile ni top, ile ni class ya kuikuta Simba au Yanga. Kwa mimi winga naondoka na Kipre.
Namba 8,
Nane naondoka na Faisal Salum Fei Toto. Ana deserve kuwa pale. Faila Sufi bwana mdogo fulani hivi Mnyamwezi amepambana sana kufika pale alipofika. Amepambana kweli kweli, kivumbi na jasho. Unajua kutoka Yanga afu kwenda kushine timu nyingine sio rahisi, kwa sababu unatoka kwenye mfumo wa mabingwa. Kwa amepambana sana kufika hadi pale alipofika. Ana deserve kusimama namba 8.
10.
10 ndo huyu huyu MVP, most valuable player, top scorer Aziz Ki. Mkubali, hakuna mtu wa kusimama mbele yake. Top top striker, yani unaweza akacheza striker, akacheza namba 10, akacheza namba 8. Huyo jamaa ni hatari. Yanga mlindeni sana.
Tumalizie kwa ile Mchome 11.
11 bado. 11 anasimama Pacome Zouzoua. Samahani kiongozi wangu nimekuchelewesha, lakini una deserve kuwa namba 11.
Bwana Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Okay, msimu huu Simba kitu gani kwao umekipenda na wapi ambapo umefanya vizuri?
Simba mi kitu kilichonivutia zaidi ni usajili wa msemaji. Yaani katika kitu ambacho Simba wamelamba dume mwanangu, na wamlinde kwa gharama yoyote yule jamaa. Yule jamaa na balance timu. Tunamwona ni mchekeshaji, lakini kupitia kuchekesha kwake anatupoza machungu wana Simba. Ana civilize. Mwanangu, vuta picha. Simba hii asingekuwa Ahmed Ally, ingekuwa na hali gani? Au angekuwa yule msemaji ambaye anasema ukweli kwenye kila jambo, hatetei upande, Simba tungekuwa tuna hali mbaya zaidi. Ahmed Ally amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, anastahili kupongezwa. Yaani Simba mlichofaulu msimu huu ni kumbakisha Mangungu na Ahmed Ally. Basi vitu vingine vyote mmefeli. Hawa watu wawili classic mmefanikisha sana. Mangungu na Ahmed Ally ni watu ambao wamekubali kupokea matusi, lawama na mizigo mizito kwa niaba ya timu. Mimi Ahmed Ally umefanya kazi kubwa, salute kwako. Mungu akubless, uendelee kubaki Simba. Akiondoka ule jamaa, Simba inabomoka.
Wapi ambapo marekebisho kwa wachezaji?
Wachezaji
Tanga wameanza kuandika sasa fagio la chuma.
hapana, yani Simba unamwona huyo Azam ameshika nafasi ya pili leo. Alifanya maandalizi misimu minne. Yaani huu ni msimu wake wa 4 ndo anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunahitaji pia sisi maandalizi. Haitokuwa rahisi kwa msimu mmoja kufagia na kuleta, kwa sababu Simba hatuna kocha mkuu. Benchi la ufundi, na maana kama kocha yupo na benchi la ufundi alipo. Haya, Simba tumeangukia shirikisho, ina maana kuna wachezaji wengi watataka kuvunja mikataba waondoke. Simba uongozi una migogoro. Kwa hiyo huwezi kutatua haya matatizo yote kwa msimu mmoja. Kwa hiyo tutaenda taratibu taratibu, tutarudi kwenye mfumo. Wasajili wachezaji wazuri ambao watakuja kuipigania nafasi ya tatu na shirikisho ili angalau tupate chochote kitu. Otherwise tukitaka turekebishe Simba kwa msimu mmoja, tutaangukia nafasi ya 5 msimu ujao.
Mchome, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana ndugu yangu.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tathmini ya Mchome amezungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Umeona kikosi ambacho amekipanga naye kwa yeye ambavyo ameona msimu huu 2023-24, lakini pia anavyoiona michuano ya CRDB Bank Federation Cup. Mimi naitwa Babu Ali, next time. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.